Kuwa na maandalizi mabaya, lakini Simba ameonekana kuwa na maandalizi bora zaidi kuliko yeye. Lakini pia jana of course nimeona taarifa kuna uwezekano Simba wakaingia kwenye hii mechi wakiwa wanawakosa Meddie Kagere pamoja na John Bocco na yule Brazil Wilker da Silva ambaye alisajiliwa kama backup ya Bocco na Kagere hata kuwepo. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza Simba wanaenda kucheza mechi wakiwa hawana mmoja kati ya wale ile attacking trio yao msimu uliopita, kwa maana Okwi, Bocco na Kagere wote kwa wakati mmoja wanakosekana. Kwa hivyo nafikiri ni changamoto kwa kocha Patrick Aussems kuona namna gani ambavyo ataweza kureact kutokana na hiyo shortage.
Lakini kuna watu kama kina Deokanda pale.
Yes, of course Deokanda, ingawa Deokanda naturally sio striker, yani sio striker wa asili, ni kiungo mshambuliaji. Na bahati mbaya sana kujaribu kutazama hao wengi waliobakia ni viungo washambuliaji, ukimwondoa mtu kama Miraji Asmani ambaye ni natural striker, of course striker ambaye anaweza kushambulia kutokea pembeni, anaweza kushambulia akisimama kutokea katikati. Kwa hivyo nafikiri hii ni changamoto na ni fursa kwa kocha Patrick Aussems kuweza kutuonesha sisi sasa, kwa sababu unajua ubora wa kocha pia sometimes huwa unaonekana kwenye nyakati kama hizi ambazo timu inakuwa inapitia. Unapokosa baadhi ya players wako muhimu, ni namna gani utareact kutokana na hiyo shortage ambayo uko nayo. Nafikiri ni fursa kwa kocha Patrick Aussems kutuonesha sisi sasa ubora wake na ni namna gani ambavyo atareact kutokana na absence au players wake watatu kule mbele.